Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Nyumba ya ndoa yataka nini? Mawadda na rahma. Hebu jiulize, mama yetu Aisha ilipomfikia habari kuwa Mtume ametangaza mahaba yake kwake, alikuwa katika hali gani? Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akiwapenda wake zake kwa daraja ya juu. Pende mke wako, dhihirisha mahaba yako kwake. Mbona wa nje ukizungumza nao walegeza legeza sauti, eh? Ukija kwake ndo arrijalu qawwamuna ala nisa. Wa nje akikosea unawatafutia adhara, pengine alipatwa na hili. Wa kwako nyumbani unamnyoshia mkono, anataka kumpiga. Rasulullah alikuwa akiwa watanguliza wake mtu kwao, sio Muhammad. Yule anastahiki mahaba, ulioko naye nyumbani anastahiki mahaba zaidi. Na tarbia kama hivyo ikachukuliwa na masahaba na aima katika vita ama visa ambavyo kwamba ni katika taraif. Ananukuu al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala, asema al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani, mmoja katika maulama wakubwa wa hadithi. Al-Imam Abdurrazzaq safari moja wanafunzi wake walimkosea, akawaambia sitawasomesha tena hadithi. Akadhibu katika darasa siku ya pili. Wanafunzi wakatafuta watu wazima wa mjini waende wakamwombee msamaha ama wakawaombee msamaha. Imamu akakataa. Wakatafuta maulama, imamu akakataa. Mwisho wakaenda kwa mke wake, tuombee radhi kwa shekhe arudi kutusomesha. Wanafunzi siku iliyofuatia wakienda darasani, shekhe amefika kabla yao, tayari yuko pale. Wanashangaa kumetokea nini? Basi shekhe aliwajibu kwa ubeti mmoja tu, akamwambia laisa ash-shafi'u alladhi ya'tika mu'tazira mithla ash-shafi'i alladhi ya'tika uryana. Nafikiri ubeti hauhitaji tafsiri. Shafii anayekujia akiwa amevaa hayuko sawa na yule ambaye kwamba anakujia, utamalizia mwenyewe. Kwa mahaba yake kwa mke wake akamkubalia na wakataliwa wote wengine. Kwa hivyo nyumba ya ndoa ni nyumba ya mawadda na mahaba. Tuweni makini katika maneno tunayoyatumia, haswa kwa watu wote na haswa kwa washirika wetu maisha. Intiqa alkalimat ni kitu muhimu sana, na ndio maana Mtume akatuambia alkalimatu tayyibatu sadaqa, neno zuri ni sadaqa, kwa sababu hakuna majeraha makali na yenye kuchoma kama majeraha ya maneno. Jirahatu sinani laha iltiamu wala yaltamu ma jaraha lisan. Shekhe, mara nyingine afadhali upigwe kofi ya mangumi kuliko kupewa neno, namna linavyokujeruhi. Ukikatika unaweza kushonwa ukatibika pale ulipokatika ukaungana, lakini ukipewa neno utalikumbuka umri wako wote. Tuchukue thakafa kama hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na tabiina na waliokuja baada yao. Sayyidina Umar radhiallahu anhu safari moja anapita usiku njiani, anaona watu wamewasha moto, akawaambia ya ahla dhaw, hakuambia ya ahla nar, enyi watu wa moto. Moto itwa nar, lakini haileti ishara nzuri. Akamwambia ya ahla dhaw, enyi watu wa mwangaza. Sayyiduna al-Abbas, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoulizwa nani mkubwa kati yako na Mtume, alisema nini? Huwa akbaru minni, yeye ni mkubwa kushinda mimi, walakini wulidtu qablahu, lakini mimi nimezaliwa kabla yake. Yeye ni mkubwa, Lakini mimi nimezaliwa. Angalia adab na namna ya kuchagua maneno. Kwa hivyo katika ilaka zetu na washirika wetu wa maisha, vile vile tuangalie maneno, tuchague. Sio mwenzako anataabika na kupikia jikoni, ameungua mkono, anakuja kwako, mume wangu nimeungua mkono, unamwambia bado kuna na moto wa jahannam wakusubiri. Kutakuwa na mahaba kweli kwenye nyumba hiyo? Lakini mwambie maskini mke wangu, pole pole, onyesha moto uliutamani mkono wako mzuri, ndio maana ukakuchoma. Bwana mmoja alikuwa anaswali na mke wake, wamemaliza kuswali, ashika mkono mke wake, subhanallah subhanallah. Mke anashangaa, bwana leta tasbihi kwenye mkono wangu leo. Shekhe, mbona ufanye hivyo? Asema nataka tushirikiane katika thawabu tupate kuwa pamoja peponi. Vitu vyepesi, lakini vajenga mawadda na mahaba katika nyumba ya ndoa. Lakini sisi tutaka rijalu qawwamuna ala nisaa, mpaka utoe maneno makali, uwe na mipasho mipasho, itoa mipasho sio? Yule bwana mmoja, nimalizie. Kuna bwana mmoja mke wake alikuwa ana matatizo ya kupika, hajui kupika. Na mtu ikiwa hajui kupika hufundishwa. Siku hizi mashallah kuna mpaka skuli za kufundisha kupika. Lakini akaamua ampigilize kwa maneno. Alichokifanya, alichukua karatasi akaandika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina. Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu anapofanya jambo alifanye kwa itkani, alifanye kwa uzuri. Akachukua karatasi ile akaenda akaibandika kwenye friji jikoni. Anampigiliza mke wake, yani ukipika pika kisawa sawa vizuri. Watu wanatumia mpaka maneno ya Mtume katika kupigiliza. Sasa la ajabu, yule mke shekhe hakupata tabu kabisa. Alipoiona ile karatasi aliibambua katika friji, akaenda chumbani akaibandika kwenye kitanda. Assalamu alaykum warahmatullahi.
صلى ربنا.